Yes, bana, siku ya jana, siku ya tarehe 28 ndio ilikuwa bana siku ya harusi ya Jux, and niko hapa bana kuweza kukupa updates kuhusiana na masuala mazima ya mavazi kutokana na mastaa tofauti tofauti ambao pia walikuwepo kwenye show hiyo. Bana, mastaa walikuwa ni wengi sana, lakini pia kila star alikuwa amekuja kwa mtindo wake, ku dress code kali kabisa. Inakuwa ni noma sana. Lakini pia watu wengi walikuwa wanabadilisha badilisha. Sasa hivi atakula kodi hii, sasa hivi atakula bana kodi hii. Bana, tukianza na au tunaweza kusema ni wasindikizaji ambao pia walikuwepo pale, bonge moja la coats ambalo walikuwa wameivaa pia. Lakini pia tunaona katikati yao pia bana Jux alikuwepo na Priscilla, and then wakawa wamewashika watoto fulani hivi. Jux kamshika wa kiume and Priscilla pia akawa amemshika mtoto wa kike. Vibe likawa ni kubwa sana pale, mamaids pia na wenyewe wakawa wamependeza kinoma noma. Yote hii ni kuweza kuipamba harusi hii iweze bana kuwa kali na kali zaidi. Lakini pia ikumbuke kwamba rangi ambazo zilikuwa zinatakiwa ilikuwa ni nyeusi bana, nyeupe pamoja na gold. Lakini bana tunaona Billnass pamoja na Nandy wao walikuja na kipinki fulani hivi. Lakini pia watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini sasa wanavaa masuala mazima ya pinki wakati tayari zilishatangazwa vitu vya hapa. Wale pale tunajua kabisa wao walikuwa ni mamatron pamoja na patron, so ni lazima watakuwa na utofauti na hawawezi kufanana na bana watu wengine. Ndio maana bana Billnass alikula suti yake hivi kali kabisa ya pinki pinki, ni noma sana. And Nandy pia na yeye alikula kigauni fulani hivi kwa mbali kina upinki na wenyewe kinaonekana pale na kuwa bana noma noma kabisa. Lakini pia tukija kwake Irene Uwoya, ni moja kati ya wanawake pia ambao pia waliweza kushtua sana kwa vazi ambalo alikuwa amelivaa. Vazi fulani hivi lilikuwa la njano, and then pia watu wakajiuliza sasa mbona kama rangi ya njano haikuwepo, lakini Irene Uwoya yeye aliweza kuivaa na kupigilia na akaonekana amedamshi kinoma noma, bonge moja la gauni, gauni kubwa sana ambalo watu wengi pia wameweza kujiuliza kwa namna moja au nyingine kwamba hata designer wake kweli aliweza kutumia muda mkubwa sana au muda mwingi sana kuweza bana kumdesignia, lakini pia kuweza kuvaa kodi hii hapa na akadamsh kinoma noma, na watu wengi pia wakaweza kufarijika na kuweza kuaminia sana. Tuje kwa Zuhura Zuchu, bonge moja la dada, piskali ya Platnumz Diamond Chibu D, na yeye alikuwa amevaa bana kuna ni nguo fulani ambayo ni kigauni fulani kina maua maua fulani hivi ya gold, yani ugold mwingi fulani umeweza kuzingatiwa sana mle, makeup fulani hivi ya kutosha. Bana, by the way inaonekana bana hii harusi watu wengi sana walikuwa wameipania, yaani wasanii lakini pia na mastaa kibao walikuwa wameipania kutokana na quotes pia ambazo waliamua kuua lakini pia kuvunja. Tukija kwa Kajala, moja kati ya wanawake pia ambao pia na wenyewe walionekana kudamsha sana kwenye bana harusi hii ni Kajala. Hasa ukiangalia katika gauni lake limekaa kinyamwezi, limeachia fulani hivi mabega, kimkono kinaonekana bana, pembezoni fulani kwenye mbavu hivi kunaonekana fresh and safi kabisa, lakini kwenye mikono pia kumekuwa kuna kitambaa fulani hivi ambacho kimeanzia mikononi and then kimeshuka bana mpaka chini. Vazi hili sijui unaweza ukaliita bana kwa jina gani, lakini alikuwa amependeza na watu wengi kuweza kumpa shout za kutosha kuhusiana na kosi ambazo alikuwa amezivaa. Niko na Tessy Chocolate, moja kati ya wanawake pia ambao walishawahi kudate na bana Aslay, bonge moja la pisi ambalo pia lilikuwa limependeza vile vile, and then nywele zake pia alikuwa ameziweka fulani hivi, yani kama vimaua maua fulani hivi vinameremeta juu katika kichwa chake. Gold fulani na weusi ukawa umetimba kwenye gauni lake ambalo alikuwa amekuwa amelivaa, makeup yake fulani hivi vimacho, unajua kabisa Tessy Chocolate ni moja kati ya wanawake pia ambao wana macho mazuri sana. So ukiangalia hata kodi yake pia iliweza kuvutia watu wengi, na weusi upande fulani hivi wa kushoto, and then na ugoldi umekuwa ni mwingi sana katika vazi hilo. Lakini pia Nifa alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao pia waliweza kushiriki katika harusi hii na gauni lake ambalo limekaa kinyamwezi sana, lina ugoldi fulani hivi na weusi. Kuna video clip ambayo pia iliweza kutapaa akiwa na Jacqueline Wolper pembeni fulani, kwamba lile gauni design fulani kama lilikuwa linamtinga kufanya baadhi ya vitu, then kuchukua kinywaji hivi nini, akawa anamwambia bana Wolper anamsaidia kuchukua na vitu vikawa ni viral kinoma noma. Watu walikuwa wamepania, watu walikuwa wamewekeza kuhusiana na bana harusi hii. Tukija kwa Zailisa, mpenzi wa zamani wa Haji Manara, pia na yeye alikuwa ameshushia bana vazi lake ambalo lilikuwa lina ugodi kwa mbali, and then mistari fulani hivi mieusi ikiwa imedamshi kinoma noma na kuonyesha kwamba bana mastaa walikuwa wamepania sana bana sherehe hii na vitu kwenda viral kinoma noma. Lakini tukija kwa mama mkwe, mama mzazi wa Prisi pia na yeye bana moja kati ya watu ambao pia waliweza kudrop vitu vya kutosha bana ni yeye. Ugoldi umekuwa ni mwingi bana kutokana pale pia hotelini ambapo alikuwa amefikia, alianza kuonyeshea kule gauni lake.
Yake, viatu vyake, pochi yake, ye mwenyewe pia kuonekana ni Mnyamwezi, kuonekana pia ni mama fulani ambaye bana ana ujana mwingi, umekuwa ni mwingi sana, kilemba fulani kina ugoldi wa kutosha, gauni limekuwa likipendeza kinoma noma na kufanya sherehe hii kuweza kuwa kali zaidi. Lakini pia Young Lunya pamoja na bana Country Boy, Country Wizzy pia nao walikuwa ni watu ambao pia waliweza kushiriki katika harusi hii wakiwa wamekula black and white suit fulani hivi kali sana yenye kitambaa cheupe and then na madoidodoido fulani hivi meupe meupe katika ile suti. Bana, hii harusi kila mmoja alikuwa ameipania sana, hasa mastaa pia ambao walikuwa wamedamshi na kuweza kufika katika bana harusi hiyo. Platnumz pia naye alikuwa amekula kodi yake fulani hivi nyeupe full white suti fulani ya Kinyamwezi sana, macheni ya kutosha ya gharama kabisa, bila kusahau kama kapo pendwa kabisa kwa sasa hivi pia Marioo pamoja na Paula Kajala na wenyewe ni moja kati ya watu ambao pia walifika na kuweza kudamsha suti fulani hivi ya Marioo nyeusi na shati fulani jeupe imekuwa ni kali kinoma noma. Lakini pia kwa upande wa Paula pia gauni fulani ambalo linaonekana lina mabawa fulani hivi kwenye mabega jeusi limekuwa ni kali na limeweza kuwekwa na nakshi nakshi fulani hivi zile bana nyeupe nyeupe bana. In short bana, hii harusi mastaa bana walikuwa wameipania sana na kuweza kudamshi kinoma noma na vitu vingine kwenda viral and kinoma noma. Kwa hiyo ambaye pia ulishindwa kuweza kufika katika ile harusi basi imekupita. Sasa tusubiri vitu vingine viweze bana kuendelea. Endelea kudrop comment yako hapo kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia bila kusahau kucomment, kushare, utakomentisha kinoma noma. Ciao.